Everybody sing that shit.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.
Leo ni kwa mara ya kwanza naweza nikasema nakili uwezo na kunyoosha mikono yangu juu kwa kile ambacho anaendelea kukifanya Diamond Platnumz katika game nzima ya Bongo Flava. Diamond Platnumz anakosa mpinzani na kunakoelekea sasa naweza nikasema itafikia wakati hata uwezo wake utashuka, uwe sawa na wale ambao wapo chini yake. E bwana, Diamond Platnumz ndio habari kubwa kwa hivi sasa kwa nchi yetu ya Tanzania, ukanda wa Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi. Kote naweza nikasema jina la Diamond Platnumz kwenye swala zima la muziki, kila mmoja analitambua. E bwana, nakukumbusha miaka ya 2007, 2011, kitu cha kwamba unapomzungumzia Diamond alikuwa ni mtu mmoja wa kawaida sana kwenye swala zima la game ya muziki kwa hapa nchini Tanzania, ambapo watu wakubwa kama Alikiba, Lady Jaydee na kina TID, Chidi Benz, watu kama hao ndio waliokuwa na majina makubwa makubwa kwenye game nzima ya Bongo Flava. Na kukumbusha watu kama akina Bob Junior, watu kama akina Prince Dully Sykes ndio watu ambao walikuwa wakifanya vyema kabisa katika game ya Bongo Flava. E bwana, alikuja kijana mwokozi na mimi naweza nikamuita mwokozi wa game yetu ya Bongo Flava, kama vile ambavyo Bongo Movie walipata bahati ya kumpata mwokozi wao, lakini kwa kazi ya Mwenyezi Mungu alimpenda zaidi Steven Charles Kanumba, ili hali angekuwepo mpaka leo hii naweza nikasema game ya Bongo Movie ingekuwa imechangamka kama vile ambavyo imechangamka ya Bongo Flava. Naweza nikasema movie bora kabisa ambayo amewahi igiza Steven Charles Kanumba ni ile ambayo ameigiza ya mwisho kabisa katika uhai wake, ambapo baada ya kumaliza ndipo umauti ulimkuta. E bwana, Diamond Platnumz ndiye kijana ambaye anakimbiza kwenye game ya Bongo Flava. Leo hii naweza nikasema mimi kama mtangazaji nimekili kwamba kijana huyu ana uwezo na anafanya vyema kabisa, mpaka inafikia wakati mwingine nchi za nje, na nikimaanisha Europe, nako wanamkubali uwezo wake kwamba Diamond Platnumz ni kijana ambaye anafanya vyema kabisa na kijana mwenye mchango mkubwa kwenye swala zima la kukuza na kueneza Kiswahili. Na tutambue kabisa kwamba Kiswahili ni kuna baadhi ya nchi ambazo zinatumia lugha ya Kiswahili ambayo tunaamini kabisa kwamba ni lugha adhimu kabisa kiupande wetu sisi wa Afrika. E bwana, Diamond Platnumz anaendelea kufanya show zake internationally, na nikisema hivyo namaanisha kweli, na kukumbusha kwamba Diamond Platnumz alikwenda Kahama ambako alikuwa akifanya show yake, ilikuwa ni mwaka jana 2019, na huko alifanya show moja bonge la show, na naweza nikasema moja ya vitu ambavyo vilimuongezea credit kubwa ni ambayo kwa sababu show hiyo ilikuwa ni ya peke yake, kwa hivyo hakuhusishwa msanii mwingine yoyote yule. Kwa hivyo aliweza kufanya show yake tokea mwanzo wa show mpaka saa 12 za asubuhi ndipo show ilipofungwa. Ni kiumbe gani mwenye uwezo wa kufanya show kwa muda mrefu kama huo pasipo kupumzika? Unaweza ukajiuliza, vijana wengine wamekuwa wakipewa shows wanapopanda stejini, basi amini kabisa ndani ya masaa mawili hata saa moja anakuwa amekwisha choka na kumaliza nyimbo zake zote, wakati mwingine hata kuishiwa pumzi. Lakini kwa kijana huyu inawezekana moja kwa moja anatambua ni nini anapaswa kukifanya na ni nini anakipambania siku hadi siku. Leo hii tunavyozungumzia kuhusiana na swala la Diamond, ndiyo yule yule kijana ambaye amekwenda nchini Uingereza na akafanikiwa kuchukua tuzo pamoja na wachezaji nguli na wachezaji wakubwa kama akina N'Golo Kante, Wilfred Ndidi, Zaha ambao wanafanya vyema kabisa, akina Pierre Aubameyang wanazovitumikia vilabu kama Chelsea, Arsenal, Crystal Palace na vingine vingi. Kwa hivyo unaweza ukaona mchango wake ni mkubwa zaidi. Imefika wakati mwingine mpaka wao wenyewe wazungu wanakubaliana na uwezo wa Diamond Platnumz na kusema kwamba Akawa ndiye Michael Jackson wa Afrika kwa kile ambacho anakifanya leo hii. Na kukumbusha Samuel Eto'o na watu kama akina Drogba, Paul Pogba wamekiri uwezo wa kijana huyo na kuonesha sapoti zao pasipo kuonesha chuki zozote. Wewe ni nani mtu kutoka Tanzania ulete chuki zako kwa kile ambacho tunaamini huna mchango wowote wakati mwingine kwenye masuala mazima ya muziki wa Diamond Platnumz? Unapaswa uwe mstari wa mbele kwa kile ambacho anakifanya kwa kutoa burudani murua kabisa, pia vile vile kwa kulitangaza taifa lako katika swala zima la muziki. Leo hii tunao vijana wawili ambao wanafanya vyema kabisa. Tunamzungumzia Mbwana Ali Samatta ambaye anafanya vyema kabisa kwenye tasnia au swala zima la kabumbu la mpira wa miguu, ambapo kwa sasa anasakata kabumbu lake katika nchi ya Uingereza katika klabu ya Aston Villa. Lakini naweza nikasema Diamond Platnumz yeye hana nchi maalum kwa sababu amekwisha sakata katika nchi nyingi na nchi mbalimbali. Diamond Platnumz amekwisha fanya collaboration na wasanii wakubwa hapa duniani kwa sasa. Tunamzungumzia mtu kama Rick Ross ambaye amefanya naye collaboration, lakini pia watu kama akina Neo kutoka Marekani, Davido kutoka Nigeria, lakini kuna collaboration nyingine amefanya na Wizkid ambayo kwa sasa bado ipo jikoni na inasubiria muda tu ili iweze kuachiwa. Show kadhaa ambazo amewahi kuzifanya Diamond, naweza nikasema ni mojawapo iliyofanywa juzi katika nchi ya Guinea, ambapo iliahirishwa show hiyo kutokana na wingi wa watu, wakahofia huenda yakaja yakatokea maafa, kwa sababu kuna show nyingi ambazo zimewahi kutokea, lakini kutokana na wingi wa watu basi maafa hutokea, na hivyo show wakati mwingine ni vyema kuziahirisha na kuweza kutafuta sehemu kubwa ambayo inaweza ikakidhi au kuweza kubeba watu wengi kiasi hicho. Lakini nakukumbusha show mojawapo ambayo imewahi ifanya Sumbawanga katika tamasha la Wasafi Festival, ambapo ilikuja kufanyika show ya kawaida ambapo watu walijazana kuwa wengi mpaka kupitiliza. Huyo ndiye Diamond Platnumz. Kama na wewe una lako la kuongezea, inaweza ikawa vyema zaidi. Hivyo naweza nikasema usisite kudrop comment yako sehemu ya comment section, kukili na kuonesha uwezo wa kijana huyu Diamond Platnumz kwamba kwa sasa hakamatiki, hakuna mpinzani ambaye anaweza kupambana naye, na ninaweza nikasema kutokana na kukosa sapoti au kukosa upinzani, wakati mwingine unaweza ukadumaza kiwango cha mtu. Kwa hivyo Diamond Platnumz ni vyema akapata washindani ili aweze kupambania karia yake ya muziki. Usisite kudrop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa ambaye bado hujasubscribe channel hii, ni wakati wako sasa wa kubonyeza maandishi yanayosomeka kama subscribe yaliyopo chini ya video yako, na baada ya kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana. Hii ni Matukio TV. Baki nasi ili uendelee kupata taarifa zetu kila wakati.